Leo Simple the Boy moja kwa moja nimedondoka mpaka Zanzibar. Kama ambavyo unaniona, yani niko hapa nini na mshindi ambaye ameondoka na tuzo nyingi sana yani pale mjini Nigeria. Karibu sana Siti, mambo vipi?
Asante sana.
Fresh kabisa.
Poa poa sana.
Umerudi Tanzania, umerudi na tuzo ngapi?
4.
4.
Yeah.
Zote ni za nini?
Tuzo 4, ya kwanza ilikuwa ni Best Film of the Year. Ya pili ilikuwa Achievement in African Language. Kwenye hiyo filamu ilipata pia Vuta Nikuvute. Ya tatu ilikuwa Best in Soundtrack. Ya nne ilikuwa kwenye Best in Actress in Leading. Yeah.
Leader mwenyewe leading.
In leading, yeah.
Kwenye hichi kipengele cha filamu bora zilikuwa filamu ngapi?
Du, kama 7 hivi.
Kutoka nchi gani?
Ghana, wenyewe wa Nigeria, Somalia. Yeah.
Ni movie gani ambayo ulikuwa ukisikia inatajwa inakupa stress kidogo labda hivi na vitu kama hivyo?
Kuna jina nimelisahau ya Wasomali. Ilikuwa movie kali sana.
Bwana wa Somalia, kumbe mko vizuri Somalian.
Wana movie kali sana. Yaani ukiangalia trailer unasema huyu hapa noma hapa. Yeah.
Okay. Umeondoka Tanzania umeenda Nigeria kwa ajili ya mapokezi ya tuzo zako. Of course Mungu amekusaidia umeweza kuondoka na tuzo 4.
Jamani, sio tuzo zangu, tuzo.
Tuzo zetu sisi za Watanzania.
Umeona eh?
Tuzo za Watanzania ambazo ziko mikononi mwa Siti.
Mimi nimeenda kuwapokelea tu.
Wow. Wazanzibari mimi nawapenda sana. Hebu niambie maisha yalikuwaje kule, mapokezi na vitu kama hivyo Nigeria?
Nashukuru kwa sababu ya matayarisho mazuri ya wenyewe, kwanza Kijiweni Production walionitayarishia chini ya Amil Shivji. Pia na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Wizara ya Utalii, Wizara ya Utalii. Kwa hiyo nimekwenda pale nashukuru na wamenifanyia press nzuri. Nimeondoka hapa, sawa sijaondoka na delegation, lakini kule tayari nimekuta watu ambao yani wamenisaidia. Of course nilikuwa na cameraman, umeona, wa kwangu mwenyewe, makeup artist, unaona, wa kule kule wa kwangu. Ukiangalia picture utaona like it's amazing. Designers walifanya vizuri wa Zanzibar kunivisha. Kwa hiyo na wao wa Nigeria wakanipokea. Unajua unavyopelekwa ndio utakavyopokelewa. Kwa hiyo nashukuru wa Nigeria, yeah, walinipokea vizuri sana. Nashukuru.
Okay, vizuri.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye umesafiri safiri sana nchi nyingi nyingi kidogo.
Sio sana, kama 15 hivi.
Ndani ya Afrika au na nje ya Afrika?
Jumla jamala.
Jumla jamala.
Yeah.
Mimi nilienda Nigeria wakati nimeenda kununua ice cream nikakuta ina pilipili ndani.
Ya kwako.
Kali sana. Vuta Nikuvute ni filamu ambayo imetupa mashavu mengi sana Nigeria na vitu kama hivyo.
Sana sana.
Niambie, what about Netflix?
Of course, I wish swali hili mngemuuliza director Amil. Aliulizwa hili swali kwamba kwa nini hujaipeleka Netflix, na akasema ni wamekuja wametaka kuichukua Netflix na ina kila kiwango. Ikiwa kuna sasa hivi kuna movies Tanzania zinaingia Netflix, basi Vuta Nikuvute ina 100% kuingia Netflix. Lakini kwa strategy yake, kila mtu ana strategy yake. Kwa hiyo wao waliona wanaweza kufika mbali zaidi.
Ya Netflix.
Yeah, waliamini hivyo. Yeah.
Budget yake ni kama how much? Kwa haraka haraka ile roughly.
Yaani ninavyosikia kwenye billion, not million.
Vuta Nikuvute.
Yes, kwa sababu mimi kwanza mimi ni filamu yangu ya kwanza Vuta Nikuvute. Na ni filamu professional. Yaani walifunga nchi, hawakufunga mtaa kipindi na act Vuta Nikuvute. Walifunga nchi, kisiwa kizima walikifunga cha Zanzibar. Ilikuwa ni professional. Yaani ukiona hiyo wardrobe ya kwangu tu peke yangu mimi Siti, ilikuwa ni balaa. Nikasema kweli hizi ndio filamu inavyofanyika? Yaani ni pesa nyingi, yani we mwenyewe yani ungeona tu unge imagine ni pesa kiasi gani. Alafu ilikuwa ni mwezi mzima. Ni filamu ya mwezi mzima. Director nakumbuka Amil alikuja Zanzibar 2 years before just kufanya research tu hiyo filamu.
Hivi yule hajaamua kuishi Tanzania?
Amil ni Mtanzania, ni Amil Shivji, anaishi hapa.
Lakini aishi kweli eh?
Labda nikwenda na kurudi kama mimi, mwisho wa siku mtaniambia si raia.
Kwa sababu naenda sana kwenda na kurudi. Lakini
Kameramani wake ni wakina nani?
cameraman wameshirikiana sana, nimeona wameshirikiana na kampuni inaitwa World Cinema na hii iko South Africa, wameshirikiana pia na Wakenya. Yaani ni kama collaboration fulani hivi. Yeah, sio tu ya Kijiweni Production peke yake.
Basi huwezi amini yule jamaa, mimi nikaa najua sio Mtanzania kwa vitu anavyovifanyaga.
Vikubwa sana. Yeah.
Hapa ukiwekewa Siti and the Band, hapa ukiwekewa Amir upande wa movie, unaenda wapi?
Of course, music is in my blood. Movie, sing, kuimba ndo kumemfanya Amil akasema, "Amina, you are the one kwenye Vuta Nikuvute," kwa sababu ya singing. Kwa hiyo pengine huo ndio upekee, one of upekee wangu kwamba ni mwanamuziki lakini pia ni actor. Kwa hiyo lazima hivyo vyote nivishikilie. Yeah.
Nipe scene moja ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa kumalizia pale,
Da!
ambayo hutoisahau hiyo scene.
Ya kuvuta sigara, sijawahi kuvuta sigara maishani mwangu.
Na umevuta mara ngapi? Maana hadi uipate.
Unajua kwenye filamu of course waliniletea professional cigarette, but kiukweli wewe hujawahi kuvuta na mbweti professional cigarette. Utaamini kweli? Na unaona ile pale inatoka moshi. Imagine ni alafu kiact inabidi urejee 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 urejee, imagine eh. Lakini chengine ambacho siwezi kusahau, nibidi nikate nywele. Unajua dreads nimefuga for 8 years. Miaka 8 dreads zangu nilikuwa nimefuga. Akaniweka kitako akaniambia, "Mama, you need to cut." Miaka 50 nyuma unaambiwa Zanzibar kulikuwa hamna dreads. Kwa lazima ukate. Ilikuwa ni kipande kigumu of course.
Ndio ilikuwa swali langu la kumalizia. Hadi umekata nywele, mmekubaliana, umeenda kuigiza, bajeti yako ilikuwa ni kama shilingi ngapi na malipo yako?
Da. Noma, noma sana. Noma sana. Of course kwenye kulipa haraka haraka si chini ya 10M.
Wow, industry bana imekuwa bana.
Yeah, kwa mara ya kwanza tena 3 years ago, imagine.
Mtu analipa milioni 10 sasa hivi.
Yeah, sio kwamba ni Siti wa sasa hivi, Siti yule.
Bajeti yako ya kwenye Siti and the Band kwa wiki unafunga shilingi ngapi?
Bajeti ya kwenye shows. Show zangu sasa hivi nafanya ya chini kabisa, ya chini kabisa ni milioni 5 kwa sasa hivi.
Hesabu ya bendi
Kwa hiyo sifanyi kila siku, umeona? Kwa hiyo naweza kupata show 3 kwenye mwezi, show 2 kwenye hizo corporate gigs.